Ilianza kama utani moja ya siku ya masiku tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025 ambapo William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, ambapo alihudhuria kanisa la Jesus Winner Ministry Church ambalo linapatikana Roysambu. Bana, William Samoei Ruto alipofika kwenye ile kanisa aliahidi ya kwamba atapeana pesa takriban milioni 20. Naam, sijakosea. Hicho ndio kitu alichosema ya kwamba atapeana pesa kutoka kwenye mfuko wake mwenyewe rasmi takriban milioni 20 kwa yule pasta ili kuelekeza ama kufanya ujenzi wa lile kanisa. Hiyo ndio ilikuwa target yake ya ile milioni 20 ambayo angepeana. Na vile vile bado akaongezea na kusema ya kwamba ataongea na marafiki zake ili waweze kuchanga mpaka ile pesa wapate takriban milioni 120 pesa taslimu za Kikenya ili waweze kupeana kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry Church ambalo liko Roysambu.
Okay, so the issue was that personally, as Lady J, I wanted to find
Bana, hii ilileta fujo kwa vijana wa Gen Z nchini Kenya na watu wengi sana wakawa na maoni tofauti tofauti, na vyombo vya habari navyo pia vikaweza kuangazia masuala yote muhimu hapa, na ndo maana lile shirika ambalo lina deal na corruption Kenya likasema ya kwamba likatoa habari kwa hili kanisa na kuambia yule kanisa pamoja na yule ambaye ni mhubiri wa ile kanisa waweze kuregesha hizo pesa haraka wepesi kwa shirika lile ambalo linahudumia ama linaangalia corruption ambayo inafanywa nchini Kenya.
unaelewa? Nimekuja nikapata kanisa actually has many programs that are supporting youth. Nimepata ya kwamba they have an airlift program. They are taking young people to Korea for work. Unaelewa? And that is a good thing. This church, I think people just needed to come and talk to the wajue what yeah? And I know that some people will see it as kutuuza ili tuende tuwe maslave ng'ambo.
Na vile yule pastor akajitokeza na kusema ya kwamba hawajapokea zile pesa, japo William Samoei Ruto aliweka ahadi ya kwamba atapeana hizo pesa, lakini mpaka hiyo siku alikuwa anajibu huyu pastor aliahidi ya kwamba hizo pesa hatujapokea.
But think about it. Kama Kenya sisi wataenda si lazima wataenda huko Korea, wataenda India, wataenda Hollywood, wataenda wapi? So this church na tumesikia pastor anasema ya kwamba hawajapokea.
Na Gen Z wa Kenya nao pia vile vile wakaja juu na kusema ya kwamba hakuna venye Rais William Samoei Ruto atatuacha sisi tuendelee kuteseka na manjaa, tuteseke hatuna kazi, tuteseke tukitafuta pesa, wakati yeye pesa zetu anaziba na kuzipeleka kama sadaka kanisani kwa kanisa moja ambalo hiyo hiyo milioni 20 ingeweza kusaidia labda nchi nzima, baadhi ya sehemu ambazo wanateseka hawapati mlo wao, ambao wanapata mlo maybe mara moja kwa siku, ambayo hiyo milioni 20 ambayo William Samoei Ruto alipeana kwenye lile kanisa moja peke yake Roysambu ingeweza kusaidia.
There are so many young So I think that kenye imefanyika tunataka nini kusaidia kama tungejua leo rais wale Absolutely. Amazingly, there was not enough information about what Samoei And now that we know that he has so many programs for young people,
Hivyo basi Gen Z walijitokeza kwa wingi na kumwambia ama kuweka kwenye mitandao na kusema kwamba tarehe kama ya leo tarehe 9 mwezi wa 3 tutaweza kuoccupy hiyo kanisa, yani tutaweza kufika kwenye hiyo kanisa.
so we are as yes, it's very Nimesikia akasema kwamba amedhalilishwa watu wamemfuata
Na wale baadhi ya washirika wa ile kanisa waliongea kwa kejeli na kusema kwamba Gen Z wote wanaotaka kushiriki ama wanaotaka kuja kwenye kanisa letu tutawakaribisha nyote kwa amani, kwa sababu sisi kwenye kanisa letu tunakaribisha wageni.
He has said very ya kwamba any sentence yenye iliandika kitu kibaya juu yangu mpaka akataja
Kumbe wasilolijua ni kwamba Gen Z walikuwa wanataka kwenda eka fujo pale ili kusema ya kwamba wanadai pesa zao ambazo zilikuja kuwekwa kwenye lile kanisa na William Samoei Ruto.
akasema nitawasamehe. So he is a yes, he is a
Asubuhi mapema tarehe 9 Gen Z walifika pale na watu wote maarufu ambao wanajulikana kwenye TikTok pamoja na yule mkubwa ambaye ni judge kwenye ile court ambayo iko kwenye TikTok waliweza kuwasili asubuhi na mapema kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry Church ambalo liko Roysambu ili kuwa minajili ya wenyewe wanasema kwamba we need to occupy this church ili iweze kutambua ya kwamba hatukufurahishwa na kile kitendo ambacho William Samoei Ruto alikuja kukifanya kwenye ile kanisa.
Yes, I think we need to before we out, that place where what we call
Na basi yule judge wa TikTok ambaye anahudumia watu wa Kenya kwenye mtandao aliweza kusimama na kusema kwamba sisi shida yetu sio ili kanisa, shida yetu sisi ni William Samoei Ruto.
and protest and lazima
Kwa nini alikuja kwenye hino kanisa na akatoa pesa, mapesa ambayo ni a lot of money, ambao pesa ile ile bado ingeweza kusaidia mwananchi mwingine tofauti kando, lakini kanisa iliweza kuchukua bila kukemea, bila kukashifu kile kitendo cha corruption ambacho Kenya kinaendelea.
watu wakashinda, lakini kenye kilifanyika ni ya kwamba watu walikuwa na shida, unaelewa, na watu wakasema the only person unaelewa, so yeye alikuwa kama
Kikweli hizi habari zimenifikia na nikasema nikufikishie mwana wa KG Chipande na tuweze kusikiliza zaidi.
sasa young people are not kanisa hawana Rais wetu angepeleka hiyo pesa place ingine yenye ingesaidia watu kushinda ile pesa alikuwa unaelewa?
Okay.
Yes.
Kama kanisa haina shida, why occupy the church and not the State House?
Yeah. Okay, so the issue was that personally, as Lady J, I wanted to find out what the church was doing for young people. Unaelewa? Nimekuja nikapata kanisa actually has many programs that are supporting youth. Yeah. Nimepata ya kwamba they have an airlift program. They are taking young people to Korea for work. Unaelewa? And that is a good thing. So meaning this church, I think people just needed to come and talk to the leaders of the church. Wajue what is the church doing to support the youth? Yeah. And I know that some people will see it as kutuuza Ili tuende tuwe maslaves ng'ambo. But think about it. Kama hakuna kazi hapa, watu wadogo watafanya nini? Si lazima wataenda huko Korea, wataenda India, wataenda everywhere kutafuta kazi. So this church is already doing that. Na tumesikia pastor akiwa anasema ya kwamba amesign contract ya so many young people kwenda kufanya kazi ng'ambo. That is a good thing. So I think that Kenya ilifaa tufanye, ilifaa tujue kanisa inafanya nini kusaidia watu wadogo. Kama tungejua hiyo, hakungekuwa na any need for occupying. Unaelewa? Yes.
So it was a mistake, maybe unaweza sema it was a mistake.
Absolutely. It was a misinformation. There was not enough information about what Pastor Mwai was doing for young people. And now that we know that he has so many programs for young people, he's doing a good job. So he should be allowed to do as he's doing. He's doing a good job. Yes, and he's a very good man. Nimesikia akiongea hapo akasema kwamba amedhalilishwa hii wiki, watu wamemwongelea vibaya. Ametusiwa kwa social media, but he's saying anawa forgive kila mtu mwenye amemwongelea vibaya. Unaona? He has said very repeatedly ya kwamba any news agency yenye iliandika kitu kibaya juu yangu, mpaka akataja ma TikTokers. Unaelewa? Akasema nawasamea nyinyi nyote. So he is a good man. Yes, he is a good man. Yes.
Na sasa wewe ndio unaongoza pale TikTok, si ndio? As Lady Jacqueline.
Yes, right now. Yes, right now mimi ndio naongoza. Yes.
Na umeona leo umeconfirm it was not true.
Yes. Yeah.
Mtakuwa mnafanya aje maybe to avoid maybe situation like this, ati mmeenda mahali you are not sure of what you are doing?
Yeah. I think we need to actually do a lot of research before we go into that outrage. Before you go into a place of outrage where you want to do what you call civil disobedience, okay, and protesting and picketing, lazima first of all ufanye research yako, ujue what exactly is happening here. Kwa nini watu wako na shida? Nafikiri kenye kilifanyika ni ya kwamba watu walikuwa na shida na Mheshimiwa Rais, unaelewa? Na watu wakasema the only person wanaweza mfikia ni huyu pastor, huyu bishop, unaelewa? So yeye alikuwa tu, I think yeye alikuwa kama collateral damage, unaona? Sasa young people are not happy with their president, sasa wanaiekelea huyu pastor, huyu bishop. Yes, that's what I believe.
Also, one question for you.
Yeah.
I believe from what you have said is like mixed reaction. Let's say from people at large, because most people are asking.
Louder.
So, do you feel like the amount which was given out to the church is the right thing that happened?
I do feel that it is because this church is helping young people. Unaelewa? This church has programs for young people. Sisi venye tumeingia hapo ndani, tumeenda mpaka juu, right? Because they were questioning us. So they took us all the way upstairs and we saw lots of facilities for young people. Like this church is actually helping the youth. So they have lots of programs for the youth. I saw a lot within the church. So yes, so that money
And
is okay. That one is okay. The 20 million for the church, hakuna shida.